Jina naitwa Eliana Shunda, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Namshukuru Mungu amenipa neema na kibali cha kusimama katikati ya watumishi wake, watoto wake, kusema neno lake. Namshukuru Mungu ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako watumishi wengi wazuri sana hapa, lakini Bwana ikampendeza kunipa neema hiyo. Namshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina kichwa cha neno kinachosema kumshukuru Mungu katika changamoto unazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu katika changamoto unazopitia. Naomba tushukuru tena. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa tena kibali cha kusimama mbele ya watoto wako Mungu na watumishi wako. Ni kwa neema tu Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao umekwisha kuweka katika kinywa changu. Nipake mafuta yako, nijaze Roho yako Mtakatifu. Mungu, nitumie sawa sana kusudi lako Bwana. Sema nami, sema na kila mmoja Bwana. Mungu, wewe unatujua kuliko sisi tunapojijua. Mungu, tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu utuponyaye. Na tena unalituma neno lako ili kutuponya na maangamizi yote Bwana. Nasi tunakuhitaji Roho Mtakatifu Mungu wetu, ukanene nasi, sema na kila mmoja. Fungua mioyo yetu Bwana, tupate kupokea kile ulichokusudia alasiri ya leo na jioni ya leo. Tunazipinga ila za shetani katika jina la Yesu. Kila vipingamizi vya ibilisi tunavipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tukitaka nyara kila fikra tunaenda kuzitiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu zikapate kumtii Kristo. Basi Roho Mtakatifu tunakuhitaji Mungu wetu, ukaseme nasi katika jina la Yesu aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Tufungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari ule wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari ule wa 18. Anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu Bwana. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu Bwana. Nilipokuwa naandaa hili neno nikasema kila mtu anajua maana ya kumshukuru Mungu. Sasa Roho Mtakatifu, nataka nikaseme nini mbele za watoto wako? Maana kila mtu anajua kwamba kumshukuru Mungu kuna umuhimu wake. Kila mtu anajua hilo kwamba kushukuru kuna maana yake na kuna uzuri wake. Lakini nikasema Mungu ana makusudi na sisi. Yamkini niko mimi au yuko mwingine labda amekata tamaa mahali fulani, ameona basi kumshukuru Mungu imekuwa ni ngumu sana. Na katika maisha ya mwanadamu kumshukuru Mungu ni jambo linaloonyesha unyenyekevu mbele za Mungu, moyo wa shukurani. Hata wewe mwenyewe mtoto wako ukimpa kitu pale nyumbani, au labda kuna jambo lolote, mtoto anakuja anakuambia, baba nashukuru kwa kunifanyia hili, baba nashukuru kwa hili. Unajisikia moyo wa shukurani, unaona yule mtoto kwamba ameonyesha moyo wa unyenyekevu na moyo wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Maana yake ana maana gani? Kuna mahali mwanadamu anapita katika changamoto mbalimbali. Unawezekana ukapita katika changamoto ambazo zinakukatisha tamaa, au ukakutana na mambo magumu katika maisha yako yakakukatisha tamaa. Lakini katika mapito hayo yote, inawezekana ukafika mahali ukaona kwamba umechoka, kwamba labda Mungu kakuacha. Je, unapofika katika kipindi hicho, au umekutana na mtu ambaye amekuletea kipingamizi fulani katika maisha yako, au amekuletea kikwazo fulani, au amekuumiza kwa namna fulani. Maana tunapopita katika ulimwengu huu tunakutana na mambo mengi, na Biblia inasema makwazo hayana budi kutokea. Je, tunapofika katika kipindi hicho tunaendaje mbele za Mungu? Tunamshukuru Mungu au tunamnung'unikia Mungu? Tunamshukuru au tunamnung'unikia Mungu? Leo Mungu anataka tumwangalie katika jambo lingine. Maana sio kila kikwazo, sio kila shida inayokuja kwako kwamba imetoka kwa shetani. Hapana. Mengine Mungu anaruhusu likupitie kupima moyo wako. Je, moyo wako uko katika kupokea mema tu au moyo wako ukoje? Mungu anaweza kuamuru likapita jambo kwenye maisha yako.
Ili kukuweka, yani ili Mungu ajitwalie utukufu. Maana anakuangalia jinsi unavyolipokea na jinsi unavyosimama mbele zake ili Mungu ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mwanadamu ambaye hapiti katika changamoto mbalimbali, hata kama unapita katika mema namna gani, lakini tukumbuke kwamba shetani sio rafiki yetu. Lazima liko jambo litakazoliweza kukuletea makwazo au likakuletea shida fulani likakuumiza mahali fulani. Je, unapofika katika jambo hilo, je, Mungu unamwangaliaje Mungu? Tunaenda mbele za Mungu kwa kulia na kunung'unika, au tunamshukuru Mungu hata katika hilo kwamba Mungu umeruhusu, tunakushukuru kwa sababu umeruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaguswa niende kumwangalia Ayubu. Tumwangalie Ayubu. Naomba tusome kitabu cha Ayubu. Leo nimesikia, nilikuwa sipo, ndugu zetu waliokuwa wametangulia wamepita katika kitabu cha Ayubu, nikasema haijalishi, lakini Roho Mtakatifu ana makusudi, labda kuna wengine walikuwa hawapo kama mimi. Mungu ana makusudi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Ayubu 1. Hebu naomba mmoja, Ayubu 1, naomba mmoja nisomee mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Nina shida ya macho alafu nimesahau miwani. Ayubu 1:6 mpaka 12.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na huku. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Amen. Naomba tusome tena Ayubu hiyo hiyo 1:21 mpaka 22. Naomba turuke hapo 21 na 22.
Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukisoma tunaona Ayubu ni kwamba shetani aliruhusiwa na Mungu, na kwamba Ayubu alipopata haya matatizo, tukisoma hapa juu unaona jinsi shetani alivyopata kibali mbele za Mungu kwenda kumgusa Ayubu, akagusa watoto, akagusa mifugo, akagusa uchumi wake wote. Lakini Ayubu alipopata hayo matatizo yote hakumnung'unikia Mungu, bali alimshukuru Mungu, akasema jina la Bwana na libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama shetani alipata kibali mbele za Mungu kwenda kumjaribu Ayubu, kwenda kumgusa Ayubu, tukumbuke na sisi pia tunapita katika ulimwengu ambao Ibilisi bado yupo anafanya kazi, na Mungu anataka kujivunia sisi pia kupitia, yani anataka kujivunia maisha yetu tunayoishi mbele zake kwa jinsi anavyotuangalia tunapopitishwa katika zile changamoto.
Kama Ayubu alivyojaribiwa, na sisi pia kwamba tukumbuke na sisi pia kujaribiwa ni hivyo hivyo kama Ayubu alivyojaribiwa. Kuna mahali pengine tunapita, Mungu analiruhusu jambo linakuja kukugusa ili Mungu ajipatie utukufu. Na Mungu atajipatia utukufu kwa namna gani? Anakuangalia wewe mwenyewe ulivyosimama imara, ukiendelea kumkiri Yesu kama Bwana, ukiendelea kumkiri Yesu kama kwamba ni mshindi. Haujaenda mbele za Mungu kwa kunung'unika. Kunung'unika kutakuletea kunatuletea sisi kublock, yaani kunatuletea sisi kukosa majibu mazuri mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka kujitwalia utukufu kutokana na jinsi wewe mnavyosimama mbele zake, kuendelea kumkiri hata katika yale magumu unayopitia, hata katika zile changamoto unazozipitia. Mungu anataka ajitwalie utukufu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe sana Roho Mtakatifu atusaidie. Mara nyingine tunapopita kwenye vitu vigumu, tunajikuta tunanung'unika kwamba Mungu katuacha. Inawezekana Mungu yuko pale pale anakuangalia kama jinsi anavyo kama amwangalia Ayubu. Alimwambia Shetani, usimguse, angalia usiguse, yani ni roho yake tu aliyonyimwa. Lakini ukisoma Ayubu yote hii, Shetani aliruhusiwa kugusa mpaka mwili wake akapigwa majipu. Alivyoona vitu vyote vimeisha, kila kitu, Ayubu hana, yani bado anaendelea kumkiri Mungu na kuendelea kumtukuza Mungu. Ayubu nani, Shetani bado akaendelea kusema, kwa nini huyu moyo wake unaendelea kumwelekea Bwana? Akamwambia bado anarudi mbele za Mungu kuomba tena kibali cha kugusa yule mwili, akijua kwamba Ayubu akigusa ule mwili bado atarudi kumwabudu, kuanguka na kupotoka na kumwasi Mungu. Lakini Ayubu pamoja na kuanguka na kupigwa mwili majipu akanuka kama nini, anajikuna kwa vigae, yani ameharibika, hafai tena. Lakini Ayubu aliendelea kumkiri Mungu. Tunaona kikwazo kikubwa pia kilikuwa kwa mke wake. Kikwazo, mke wake alimwambia siuamue kumwacha huyo Mungu. Lakini na pia wewe, sisi wenyewe tutakutana na vikwazo. Tutakutana na vikwazo, hayaachi kuja hayo. Wako ambao watakuja kukukatisha tamaa. Usikubali, mtu wa Mungu. Simama na Yesu tu. Inawezekana wewe ni mke na mume ndani ya nyumba. Lazima, inawezekana mmoja akawa hasimami vizuri mbele za Mungu, yeye akawa kikwazo cha kukustopisha. Hayo yapo. Na usifikiri anayekuletea kikwazo ni mtu anayetoka mbali, ni yule yule wa hapo pembeni mwako. Anakuambia hilo nalo hilo bwana, mimi naona hebu acha fanya mipango mingine ambayo iko kinyume na kusudi la Mungu. Endelea kusimamia kusudi la Mungu. Mungu atakujitwalia utukufu. Haleluya. Nimeona Mungu kabisa, nina uhakika mbele za Mungu. Ukiendelea kumkiri na ukiendelea kumtukuza na ukiendelea kulisimamia neno kwamba Mungu wewe umesema, anasema nimelikuza neno langu kuliko jina langu, Mungu atafanya. Bwana akubariki sana. Bwana atusaidie sana. Maana tunapopita kwenye magumu tusifikiri ni mchezo. Tunahitaji nguvu ya Mungu ya ziada. Tunahitaji uwezo wa Mungu mwenyewe ili atuwezeshe kuvuka katika hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliopita kwenye mapito magumu, hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 19 mpaka 26. Matendo ya Mitume 16, 19 mpaka 26. Naomba mmoja anisaidie.
Matendo ya Mitume 16:19 hadi 26. Maneno ya Mungu yanasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Amen.
Amen. Hebu shangaa watu ambao wamepigwa bakora, wanatoka damu kwenye miili yao, na lakini wamewekwa gerezani na wamefungwa na miguu, wanamsifu Mungu. Yaani hapo hilo jambo unajua tu, yani ni jambo ambalo linaloonekana jinsi ndugu zetu walivyokuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi, lakini tukiwa tumejaa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye hizo changamoto tutamshukuru Mungu, maana si wewe wala si nguvu zako, bali ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu zetu kutokana na jinsi sasa walivyokuwa wanamsifu na kumtukuza Mungu, Mungu akajitwalia utukufu. Milango ya gereza ikatikiswa, kwa sababu Mungu alishuka kwenye sifa. Ameona jinsi watumishi wake wanavyomtukuza, wanavyomuinua, akashuka ili kuwatetea. Na ni kwa sababu gani? Hawakunung'unika, bali walimtukuza Mungu. Hata katika zile fimbo hawakuona fimbo, bali walimuona Mungu. Je, sisi tuna hivi sisi je, hata katika kipindi hiki, hata tukikatikiwa umeme tunanung'unika. Umeme umekatika tu tunanung'unika, tunalia, tunanena maneno mengi. Roho Mtakatifu atusaidie. Hapo Ngusero tumepita kwenye kipindi kigumu sana cha maji, walikuja kubadilisha badilisha maji, maji hayapatikani tena majumbani. Tunanung'unika, tunaongea mengi, tunawasema hata viongozi wa nchi vibaya, tunaongea mengi. Roho Mtakatifu atusaidie watu wa Mungu, ili tunda la uvumilivu liwepo kwenye kanisa, ili tumtwalie Mungu utukufu. Haleluya! Hatutakiwi kusema kama mataifa wanavyosema. Tunachotakiwa kukiri ushindi wa Mungu hata katika hizo changamoto, kwamba ni kweli kuna changamoto, lakini katika hizo changamoto tumtwalie Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu atusaidie. Tunajikuta hata sisi watu wa Mungu tunanung'unika kama mataifa wanavyonung'unika, hii nchi, hii nchi, hii nchi. Kumbe hatutakiwi kuwa hivyo. Tunachotakiwa kwenye hizo changamoto, Mungu ajitwalie utukufu kupitia sisi. Vinywa vyetu vitazaa matunda, maana watakapotuangalia wakaona sisi hatuko kama wao, atasema yamkini hapa liko jambo, kiko kitu kingine tofauti na sisi. Lakini tunajikuta na sisi tunaungana nao pamoja, tunaenda cheni moja. Na nani wa Mungu hapa? Kutokana na jinsi tunavyoongea, Mungu hapendi, atusaidie sana, na maana Mungu hapendezwi, ila Mungu anachotaka katika hizo changamoto tumtalie Mungu utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hizo changamoto uko mlango wa kutokea endapo utasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Warumi. Naomba tusome kitabu cha Warumi 8:31 32 kwanza.
Warumi mlango wa 8:31 na 32. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sisi tunachokijua kwamba Mungu yuko upande wetu na Mungu ndiye anayeweza kubeba zile changamoto. Sisi tunachotakiwa ni kwenda mbele za Mungu na kumweleza changamoto tulizo nazo. Ninatoa ushuhuda mmoja. Siku moja nimeona maji yamenitesa sana nyumbani, nikasema ngoja niende, nikafunga mchumba, nikasema mwambia Mungu, naomba unipe maji, nahitaji maji. Mimi sijui huko yalikofungiwa.
Naomba bomba langu litoe, mabomba yetu yatoe maji. Unajua nilimaliza lisali moja nikashangaa maji yanatoka bombani. Kwa sababu gani? Nilimwambia Mungu, kweli maji umeweka kwa ajili yetu. Mwili wangu unahitaji maji kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Naomba maji. Lakini mara nyingine tumesahau kwamba Mungu yuko upande wetu kututetea. Hatumesahau. Yuko hapo hapo anasubiri useme. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tumesahau. Kwa hiyo tunazibeba zile changamoto katika hali ya akili zetu wenyewe, hatumwambii Mungu. Matokeo yake tunabaki tunanung'unika, tunamkosa Mungu, tunakosa zile baraka za Mungu alizokusudia katika maisha yetu. Alafu pia tuzichunge nafsi zetu, tujifunze kuiambia nafsi ikae kimya mbele za Mungu. Hebu soma kitabu cha Zaburi ya 42 mstari ule wa 5. 42 Zaburi. Zaburi 42 mstari wa 5. Zaburi 42 mstari wa 5.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Amen.
Amen. Jifunze kuisemesha nafsi. Isemeshe nafsi, inasikia na itakutii. Kwa sababu nafsi ndio inayopiga kelele na ndani yetu. Itiishe kwa mamlaka ya jina la Yesu, itiishe kwa neno la Mungu. Iambie nafsi nyamaza kimya, kwa sababu yuko Mungu aliko upande wangu. Kwa hiyo hakuna chochote Mungu asichokiweza. Usikubali nafsi ikufadhaishe na nafsi ikufanye umkose Mungu wako, ukose baraka za Mungu wako. Jifunze kusemesha nafsi kwa kutumia neno la Mungu. Utaona ushindi na utaona amani na utulivu ndani yako. Jana wakati naandaa hili neno usiku, nilikuwa ninaendelea kusoma Biblia na mtoto wangu. Mimi nafanya biashara. Mtoto wangu anakuja, namuona amekaa katika hali sio ya kawaida. Akaniambia, nikamuuliza kuna shida gani? Hela zimeibiwa dukani. Nikasema hiyo shetani pamoja na hilo, lakini najua Mungu wangu naye mtumainia, hilo lisiniondolee amani ndani yangu, nishindwe kwenda kusimama mbele za watumishi wa Mungu kusema neno la Mungu. Moyo wangu hauko kwenye hela. Bwana, fedha na mali, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Mungu yuko upande wangu. Nikaiambia nafsi, kaa kimya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeibiwa hela, sio hela ndogo, ni hela nyingi zimechukuliwa dukani. Na alifanya uzembe yeye mwenyewe akaweka hela juu ya meza, lakini akapitia mtu akaondoka nazo, na ni hela ambazo ni za biashara. Lakini namshukuru Mungu katika hilo sikufadhaika ndani ya moyo wangu, kwa sababu ni nani? Ninaye Mungu ambaye ndiye anayetutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunzeni kumtukuza Mungu hata katika mapito. Nikasema kwa sababu ya hili neno Mungu anasema na mimi shetani ananijaribu ili kwamba na mimi nikoje mbele za Mungu. Lakini namshukuru Mungu, nina amani, nimetoka na msifu Mungu, namtukuza Mungu. Haleluya. Yesu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Kama ni uchumi wangu uko mikononi mwa Mungu, kama ni mtaji wa biashara Mungu ndiye aliyenipa. Na ile biashara Mungu alisema na mimi nimekuambia fungua biashara fulani. Kwa hiyo namwambia shetani sikia, sasa ndio naenda kutoka sasa. Sasa hivi ndio naenda kuwa tajiri na ndio naenda kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo shetani huniwezi. Hata katika hilo mimi mimi ni wa juu tu. Mimi sio wa mkia. Bwana Yesu ameshaniambia kwamba utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu tusimame imara kwenye neno la Mungu. Tumkiri Yesu katika mapito, mkiri Bwana, atakufa, atakupigania tu. Anakuangalia, je, wewe unamuinuaje katika zile changamoto? Mtoto wako amefeli, unanung'unika. Mtoto wako labda amepata labda mimba nyumbani, unanung'unika. Hebu jaribu tu, yanapita kwenye nyumba za watumishi wa Mungu wengi. Nimekutana nao wengine njiani, nikutana na dada mmoja njiani, nikamuuliza, dada mtumishi, mbona sikuoni? Amechoka, ni mtoto wangu kapata mimba. Nikamwambia hilo, kwani ni wewe tu umeanza? Haya yamepita kwenye nyumba za watumishi wa Mungu wengi. Hilo ni jaribu. Simama imara, muangalie Yesu. Kwani ndio mwisho wa maisha? Na nikamwambia lakini onyo, usiende kumfukuza yule mtoto.
Usiingie kwenye jaribu la kumfukuza. Mtazame Yesu, anazo njia nyingi za kumsimamisha katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachoka kwa sababu ya mapito kwenye familia, watoto. Unaangalia watoto wako labda hawaendi vizuri, lakini unakuta mama kachoka, baba kachoka. Kwa sababu gani? Hebu mtukuze Mungu hata katika hilo, mwambie Mungu, shetani hapo, bado hujanipata mimi, ni mbele kwa mbele, namtukuza Mungu kwa sababu yuko upande wangu. Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Hakuna neno Mungu asiloliweza. Mungu anakutazama wewe ili ajitwalie utukufu kupitia wewe. Haleluya. Bwana atusaidie. Mimi naacha ili kila mmoja achangie kile ambacho Mungu amenipa neema ya kusema kwa kifupi. Roho Mtakatifu atusaidie, tutiane moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.